Azam TV imefika katika hospitali ya Mount Meru na kushuhudia wananchi wanaoingia na kutoka kwa sababu mbalimbali wakiwa kwenye tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa corona kwa kuziba sehemu za nyuso zao kwa kutumia nguo na hata makaratasi.
Ilitakiwa kutokana na tatizo ambalo limeshatukuta hapa kwenye hospitali yetu ya Mount Meru Arusha, wangetufanyia sisi serikali na Wizara ya Afya, kila mtu anayekuja kuona mgonjwa wake au kama kuna mgonjwa yoyote aliyo katika eneo hili, wangetupa vile vizibia pua ili tuweze kupata angalau tahadhari, ili tusije tukaambukizwa haya maradhi, kwa sababu yanaambukiza kutokana na njia ya hewa.
Katika hili janga linalotujia au lililotuajiri, so lazima tujifinike na tujiangalie, yani tahadhari, because hili gonjwa tunapata kwa hali ya hewa na kusalimiana. So this is example, we have to help each other, we work as a team.
Tunaomba serikali na uongozi wa hospitali ya mkoa uweke utaratibu watu wanapokuja kuangalia wagonjwa wao, kwa maana tunasikia ugonjwa ya coronavirus inaambukizwa kwa njia ya hewa na watu kugusana, labda kupeana mkono au miili kugusana, ile jasho na kukohoa na kuna nini. Tunaomba uongozi wa hospitali ya mkoa au hospitali wowote, yani wagonjwa wanapokuja kuangalia, watu wanapokuja kuangalia wagonjwa wao, apewe hata ile maski ya kufunika, na wajaribu kufanye watu wasiwe na mkusanyiko wa sehemu moja, sawa wanaingia kwenda kuangalia wagonjwa, waweke utaratibu.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameeleza kuhusu tahadhari zaidi zilizochukuliwa baada ya mwanamke huyo kugundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona, na kwamba hatua zaidi zilizochukuliwa ni kuifunga kwa muda hoteli aliyokuwa amefikia mara baada ya kutoka safarini, na kwa sasa hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuingia ama kutoka ndani ya hoteli hiyo iliyo ndani ya jiji la Arusha.
Na tulichokifanya sisi kama serikali kwenye ngazi ya mkoa, kwanza ile hoteli ambayo mgonjwa huyo alikuwa amefikia tumeifungia na hakuna mtu yeyote ambaye ameruhusiwa kutoka wala mtu mwingine yeyote kuingia, kati ya wafanyakazi ikiwa ni pamoja na wahusika wote ambao walikuwa wanakaa kwenye hoteli hiyo. Lakini hatua ya pili ambayo imechukuliwa ni kuchukua sample ya wale wote ambao wapo kwenye hii hoteli, na hizi sample leo zitasafirishwa kwenda Dar es Salaam ili pia zile zikaangaliwe kwenye maabara na tuweze kujua kama kuna wengine ambao wameweza kuambukizwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia hatua ya tatu ambayo tumechukua kama mkoa, tumetenga eneo maalum kwa ajili ya ikipatikana mgonjwa yoyote kama huyu ataenda kuwekwa hapo kwa ajili ya kuchukua hatua zote za msingi za kitaalamu. Na kama mnavyoona sasa hivi ndo tunamchukua huyu mgonjwa kutoka kwenye hii hoteli tunampeleka kwenye hilo eneo ambalo limetengwa maalum kimkoa kwa ajili ya kushughulikia mgonjwa yote ambaye atapatikana kwenye hali ya namna hiyo. Ushauri wangu kwamba Watanzania waendelee, wa mkoa wa Arusha waendelee kuwa watulivu, kwa sababu serikali imeipa uzito na ustahili ugonjwa huu, na ukizingatia kwamba wale wote ambao wanahusishwa na network ya huyu mama, serikali imeshafanya utaratibu na kuhakikisha kwamba wote wanapatikana, na hata yule dereva taxi ambaye alimtoa kule Kia kumleta hapa, na mwenyewe pia tumeshapata taarifa zake. Tutahakikisha pia na familia yake na yenyewe pia inachukuliwa sample zinapelekwa kwenye maabara na mwisho wa siku tuweze kupata majibu kamili.
Hata hivyo, mamlaka za usalama mkoani Arusha zimezuia mgonjwa huyo kupigwa picha wala kuwekwa wazi majina yake. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.